Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa wa Marekani katika kujenga ustawi wa watu wa Unguja na Pemba kupitia sekta mbalimbali za maendeleo na huduma za kijamii. Mheshimiwa Othman amesema hayo leo wakati wa hafla ya utoaji wa ruzuku kwa mashirika 15 kutoka Tanzania bara na Zanzibar iliyofanyika katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort Mazizini, nje kidogo ya jiji la Zanzibar.
Natambua kwamba mbali na mradi huu wa Feed the Future Tanzania Advancing Youth, yaani yainua vijana, serikali ya Marekani imekuwa mshirika mkubwa katika ufadhili na utekelezaji wa miradi mingi ya kimaendeleo. Napenda niwahakikishie kuwa tunathamini na kutambua mchango wa serikali ya Marekani katika kuleta ustawi wa watu wetu kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo sekta ya afya, elimu, maji, miundombinu na hasa hasa maendeleo ya vijana. Binafsi niwahakikishie kuwa milango ya serikali ipo wazi pale mtakapoona tunaweza kusaidia kwa ushauri au kutatua changamoto, basi msisite kuja kwetu.
Mheshimiwa Othman amesema ni ukweli wa dhati kwamba serikali ya Marekani imekuwa mshirika mkubwa wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ufadhili na utekelezaji wa miradi mingi ya kimaendeleo pamoja na kuitaka jamii kuitunza amani iliyopo nchini.
Naomba niwakumbushe jambo moja muhimu sana na ambalo kwa udhati kabisa ndio msingi wa furaha kubwa tulionayo leo. Jambo hilo ni amani tulionayo ambayo tumeipata kwa gharama kubwa ya umoja, mshikamano na maridhiano ya kisiasa. Naomba tuitunze kwa ajili ya mustakabali mwema wa nchi yetu. Isiwe ya msimu, iwe ni ya kudumu na kuendelea.
Naye mkurugenzi mkazi wa shirika la kimataifa la maendeleo la Wamarekani USAID, Bi Kate Somvongsiri ameeleza kuwa serikali ya Marekani kwa muda mrefu imechukulia Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuwa ni mshirika wake katika ukuaji wa uchumi kupitia miradi mbalimbali ikiwemo ya uwekezaji kwa vijana.
Tunavyojua, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. USAID itaendelea kuunga mkono watu wa Tanzania na kipekee Zanzibar. Ushirikiano wetu mkubwa ambao ni imara, kwa pamoja tunachangia ukuaji wa uchumi na kujitegemea kwa kuendeleza vijana wa nchi hii.
Viongozi mbalimbali wa serikali, asasi za kiraia na wajasiriamali wameshiriki katika hafla hiyo pamoja na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui, Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Hussein Kombo, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Ndugu Khamis Abdallah Saidi, na Mkuu wa Wilaya ya Mjini, Rashidi Simai Msaraka. Ruzuku hiyo kwa mashirika 15 yenye thamani za dola za Kimarekani milioni 1.1 kwa ajili ya miradi ya vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 35 ni ufadhili kutoka shirika la kimataifa la maendeleo la Wamarekani USAID katika juhudi za kukuza sekta mbalimbali zikiwemo afya, elimu, maji, miundombinu na vijana. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.